Kid, unanichukuliaje lakini?
Samahani Mwantumu, sikupanga iwe hivi, ila imebidi iwe hivi.
Sawa, nguo zangu umefua, lakini begi hili, ile begi umelipeleka wapi? Hili sio begi langu. Kwani ukumbuki begi langu?
Begi lako nalikumbuka na unajua kabisa nina nguo za watu wengi sana. Sasa wakati nafua nguo zako, bahati mbaya begi lako likaloana.
Hivi unajua lile begi ni la urithi wa babangu? Kwani lakini unakuwa upo makini na vitu vya watu, lakini wewe vya watu unavitaka, si ndio?
Nisamee bure Mwantumu. Sasa nakuahidi hiyo baadaye umesema unakuja, utalikuta limekauka kabisa.
Sawa, hamna shida. Mi naenda.
Kuwa makini basi huko barabarani. Mwantumu.
Bana, hebu niache bwana, mimi naenda.
Mwantumu huyo. Oya. Haya bwana. Yaani huyu kaingia kwenye 18 zangu lakini nimeshindwa kuchomoa. Iwe isiwe. Vyovyote. Mpira lazima uchezwe. Afe kipa afe beki.
Rafiki yangu, usiniambie unaenda kupiga ile pisi.
Maswali gani hayo babu? Ndio umekuja sasa asubuhi asubuhi kuja kuninanga au? Sasa mtu kama ana hela si analipa kwa papuchi tu. Oya, umekuja asubuhi kuninanga au?
Ile kidi inakuonea wivu kinoma yani. Da.
Unanionea wivu? Wewe si boda boda wewe. Wapakie bure, kula papuchi kwa mstari.
Sasa kama ninayo.
Si unampakia bure unakula papuchi babu, vipi usichokelewa wewe kipi la?
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima kaka, vipi kwani?
Safi.
Nini unataka?
Nikusimamisha hapa na shida na wewe.
Shida gani?
Naomba nikuulize.
Maana wewe saizi yani kutwa shida, shida, shida.
Ni kweli.
Shida gani?
Unajua mwenyewe unajionaje kwanza mimi?
Najionaje vipi? Yaani unanionaje kwanza? Yaani unanisimamisha simamisha.
Wewe. Acha mambo yako bwana wewe. Yaani mimi niona bodaboda yangu, afu nimpakie demu bure, nipeleke sijui wapi huko afu asitoe hela. Da. Bure ni ile kwa macho tu yani.
Na utakula sabuni kwa mstari mpaka unyooke. Watoto wazuri utawaitia kuwaita shemeji. Hem, nenda bwana, unanichanganya mimi, unanichanganya akili yangu.
Sawa bwana, sawa sawa. Mimi naenda. Ila kuwa makini.
Oya, umekuwa mtabiri unaijua kesho yako wewe.
Ya hewa, unaijua kesho yako.
Hem, peleka nani zako huko.
Hem, peleka nani zako huko.
Uba babake.
Unaniona? Ehe, unataka
Basi naomba nisaidie namba yako ya simu.
Nilijua namba kwa simu, sina simu kaka.
Unakosaje simu sasa?
Sina, yani nilipotoka huko. Kwanza naona unanichosha tu. Yaani jua lenyewe hili. La saa 7 ili jua hili, unajua hili jua hili.
Basi sawa.
Ni kali balafidi na
Basi sawa, nishajua. Karibu kwanza, pata maji kwanza.
Maji.
Ndio, pata kidogo hata maji. Sijua kale ndio hiyo.
Yaani jamani wewe unajua kufurahisha. Ndio umejua kufurahisha.
Acha basi.
Yaani hapa kwa jua lote nimetoka kwa nimetoka sina hata mimi. Hii itanisaidia. Hey. Hivyo unajua tumeigiza vizuri.
Sema nini?
Hivyo Mungu watoni.
Si ndo nashangaa na mimi sasa.
Ah, vipi Kelvin?
Safi.
Ah, jamani, niambie.
Nimekumiss sana.
Umenimisi?
Nimekupigia simu uko pokee, sijaelewa shida nini.
Hivyo mimi nilipotoka huko nishachoshwa.
Umechoshwa?
Kwa hiyo naomba niende nyumbani.
Hapana.
Baadaye nitakupigia simu. Nimechoka kweli. Naomba baadaye nitakupigia simu.
Utanipigia simu jana uliniambiaje?
Kwani wewe Kevin mbona sio muelewa?
Jana uliniambiaje?
Nilikwambia kuhusu nini?
Utanipigia simu. Ulinipigia?
Nishakwambia nitakupigia simu mimi.
Jana tatizo ni jana hujanipigia hadi kwa leo niambie tena utanipigia.
Wewe ndio nishakwambia nitakupigia simu Kevin. Mbona unakosa muelewa eti?
Basi naomba unisikilize, naomba unisikilize.
Nipishe niondoke.
Jana ilikuwa shida nini?
Nipishe niondoke.
Kwani kunipigia simu?
Ha!
Sawa, naomba kwanza unisikilize usiondoke. Naomba unisikilize.
Nikusikilize nini? Nitakusikiliza wewe na ilijua lote. Nipishe niondoke bwana. Nipishe niondoke kaka. Yaani makaka mwingine bana, yaani anachosha.
Vipi mwanangu Kelvin?
Hoji sana. Chidi inakuwaje?
Ya miaka mingi sana.
Sana.
Hivi uko Dodoma hii au?
Nipo hapa hapa mwanangu, mitaa chini chini tu.
Haki ya Mungu?
Live.
Unaishi mitaa gani?
Hapo chini chini tu, mtaa pili hapo.
Panaitwaje?
Hapo Nzuguni hapo.
Ah, Nzuguni?
Eh.
Du, balaa, mimi niko hapa hapa mtaani.
Wapi?
Mimi sasa unajua naishi maeneo haya haya. Hapa West hapo.
Sema kama harakati gani sasa?
Harakati gani?
Eh.
Oh. Au kwa sababu sijapiga mavazi yangu.
Sijajua mwanangu, maki sikumbuke ni tangu nimemaliza chuo, yani sijakucheki, yani sija harakati gani.
Yaani mimi sasa hivi umtachi na kali si umekaa kidogo. Angalau at least umekaa muda gani?
Ya, kama almost kama miezi mitatu hivi.
Miezi mitatu.
Yeah.
Hii miezi mitatu sasa uliokaa umtaa huu. Umtaa mimi nafahamika kama Dobi. Unasikia Dobi wa mtaa? Shoti, mtu mfupi andunje.
Sema nini? Nilisikia siku moja la mama anaongelea hilo swala hilo.
Ehe.
Kuhusu dobi dobi dobi. Chidi.
Ah, Kevi.
Live kaka.
Walai.
Kabisa.
Basi ndio mimi Dobi mwenyewe nawafulia.
Kweli.
Mzee wa kuwasuuza.
Hatari nyie nawaelewa sana. Sema ni mwanangu, mimi nataka nikupangilie.
Eh. Nini unipangilie?
Kuna issue moja mwanangu, nataka unajua la mama ni sana, nataka nisave ghetto tu, unajua mali nini? Ghetto tu mwanangu.
Unaongea na mimi au?
Eh, mwanangu, ghetto tu.
Maana sioni mtu nyuma.
Ndio wewe kaka. Sasa naongea na nani?
Kama una shida ya gari ndugu yangu, kiukweli ufunguo huu hapa.
Eh.
Huu hapa.
Eh.
Huu. Ila sasa sharti ni moja. Geto langu mimi ni geto la masela. Kwa hiyo geto langu mimi nikikuazima ni lazima ulipie.
Ah.
Umejipangaje?
Hakika mwanetu hiyo. Hiyo haina shida, haina shida.
Haina shida. Mida gani unataka geto?
Kama mida saa 10 hivi. Saa 10 yani nimeshafika pale, unakaa pembeni hapo nimeshafika pale.
Saa 10. Basi oji. Namba yangu sio unayo.
Asizani kama ni muda sana. Hebu nitajie hapo.
06 9 33 493 hapo mwisho.
Sawa sawa.
Wewe utanicheki mwanangu afu utajua.
Uhakika babu. Bado poa.
Mimi narudi zangu kitengo kufanya mambo ya usafi. Si unajua lazima niwasuuze wang'ae.
Bado. Oji sana.
Ojijo.
Bado poa.
Poa basi.
Tutachekiana.
Hamna noma.
Poa poa.
Ah. Ese. Sasa ndio unayo basi. Nenda bwana na jezi yako hiyo. Eti kabisa anavaa ile jezi afu ya mtoko, afu mtoto wa kiume kabisa. Sema umalaya au? Hizi papuchi za kuja kuua watu. Yaani mtu yuko lazi alipe geto ili ale kazi. Yaani tu kufanya fanya hivi. Tayari hela. Ee Mungu tunusuru waja wako.